Kwa majina naitwa Anisa Amani Nkulo. Kwa niaba ya mteja wetu, anapenda kutoa tamko kwa umma wote wa Watanzania pamoja na wafanyabiashara na watumiaji wa pikipiki za SANLG kwamba SANLG Investment ndio wamiliki halali wa nembo ya biashara ya SANLG na imesajiliwa kihalali na BRELA hapa nchini Tanzania. Vile vile mteja wetu anapenda kuchukua fursa hii kuwajulisha umma dhidi ya watu au makampuni ambayo yamekuwa yakileta biashara ya SANLG ambayo si halisi, ambazo tunasema ni fake product, ambao wanatumia logo ya SANLG. Kama tunavyojua, madhara ni mengi ya kutumia bidhaa ambayo inakuwa haina uhalisia. Kuna bodaboda nyingine ikiwa inatembea unashtukia tu imeanguka yenyewe, unajiuliza kaangukaje? Lakini huenda ikawa kuna technical issues zinakuwa ziko nyingi, na watumiaji wa hizi bodaboda ni vijana, na tunajua jinsi gani madhara ambayo wanakutana nayo kwa kutumia vitu ambavyo si halisi.
All of you, you know that the all brand name SANLG, it kept in the local market for the quite long time. It's almost since 2005, yeah. And it means 16 years ago, or almost have been the famous brand here. The business started almost 19 years ago. But nowadays, we are facing some competitor. In the factor, we hope to have a lot of competitor. Why? Because we want to make the local market is more active, it's more vivid, and it's more suitable for the local people. But unfortunately, we are also facing some competitor. They are doing something not legal. Just like we are introduced here. They just use our brand name and want to capture the local market here. You see, and I think you know much more than myself. This is illegally. Yeah. And by this chance, we also want to declare that our company is the right owner of the SANLG brand in Tanzania, and we have all the registration certificate from the BRELA office there. So this is why we do hope through all effort we can make all the local market, all the local people who can understand, who can know something more about which one is real one and which one,
It's fake.
what I can say. We can say fake is not so friend. Let us don't use the fake. We just use which one is just imitated our brand name. That is okay. Yeah. And for the legal step, we have already hold it. It will be held on the High Court soon. And we hope by the effort of all of us, we can make the local market is more clear, and the brand name could be more trustable.